Natazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na sasa tuungane na Mary Mgawe kwa habari nyingine kwa ufupi.
Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe alichukua madaraka wakati Robert Mugabe alipoondolewa kwa njia ya mapinduzi Novemba mwaka jana. Anajaribu kuwavutia wawekezaji kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo Julai 30. Mnangagwa anasema tayari ametetea dola bilioni 15 za uwekezaji wa kigeni ikiwemo kutoka mataifa mbalimbali, ambapo mwezi Mei kampuni ya General Electric ilisema itawekeza katika huduma ya afya, umeme na usafiri nchini Zimbabwe, wakati Coca-Cola ilisema itapanga kufanya nchi hiyo iwe kituo cha usafirishaji nje vinywaji baridi kama juice na bidhaa nyingine na rasilimali ya malighafi. Rais wa Eritrea Isaias Afwerki atafanya ziara ya kihistoria kwenda Ethiopia mwishoni mwa wiki baada ya miongo kadhaa ya chuki na kutoaminiana kati ya nchi hizo mbili. Rais huyo atawasili kesho Jumamosi, alisema waziri wa habari wa Eritrea Yemane Meskel hii leo. Mabadiliko hayo ya haraka yamekuja baada ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alipoanzisha juhudi za amani mwezi uliopita. Na waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Nawaz Sharif na mtoto wake wa kike Mariam Nawaz wanatarajiwa kukamatwa watakapowasili Lahore leo. Mahakama ya kupinga rushwa wiki iliyopita ilitoa hukumu kwa waziri mkuu huyo wa zamani na mwanawe wa kike wakiwa hawapo mahakamani kutumikia kifungo cha hadi miaka 7 kwa kushindwa kujieleza ni jinsi gani walivyopata mali zao huko London.